Kuna watu nane watanushwa watanushwa kwa binti.
Mwema, Mungu yu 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 mwema, maishani mwangu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Kabla nimalizie ujumbe wako, watu nane, hata kama umezungurwa namna gani, naona kuna nguvu kubwa sana inakata utaufungua. Naona kuna vitu vinakatika kwenye mifupa yako. Kuna jambo
Mungu yu mwema, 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 Mungu yu mwema.
Inawezekana unapitia tabu nyingi, usikate tamaa, ye Mungu yu mwema.
Yu mwema.
Aliyetuokoa sisi anaweza pia kwako. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, anakuwazia mema.
Fungua akili yako, fungua maisha yako. Huyu
Anakuwazia
Huyu ni
hatamilikiwa tena na
mema,
mwema Yesu we.
wazee na mizimu
mwema kwako yeah.
Mungu yu mwema, Mungu yu
kuanzia leo. Jina la Yesu.
Ni mwema, ni mwema,
mwema. Oh, ametutoa mbali Yesu we, toka miaka mingi
mbali.
Sema kwa jina la Yesu, mahali popote wameweka maisha yako,
hadi sasa Mungu yu mwema. Mungu anaweza kukutoa toka mavumbini, anakuketisha pamoja na wakuu.
nyoka inaomeza pesa, inaomeza uchumi inaachiliwa. Huyu binti hapa mbele anafunguliwa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, anaachiliwa, huyu hapa.
Yu mwema, yu mwema,
Ninakumbuka habari ya Yusufu, alitupwa na watu we, akawekwa gerezani kwa ushuhuda wa uongo.
Yusufu we na watu
Mungu alikuwa mwema, hata alisahaulika na watu we,
Zuena jirani,
walimsahau kabisa,
lakini huyu Mungu we alimtoa ye kutoka gerezani
iwe pigia Yesu makofi. Njoo. Ni mara ya kwanza kuja ya kusali.
toka gereza ikulu.
hadi kwenda ikulu we. Mungu yu mwema sana ye, Mungu yu mwema.
Ongeza makofi kwa Yesu. Nataka nitabirie watu wachache sana, alafu tuendelee.
Usilie,
Unakaa
Usilie ndugu yangu we.
usilie.